Bado tuko kwenye nyumba ya milele ya wapendwa wetu, na sisi pia tukiwa tarajiwa, tukiwa tunaangazia zoezi la kumsindikiza mwenzetu Johari Manzi ambaye ni mwandishi wa habari wa Uhuru Digital, miongoni mwa waandishi waliopata ajali mkoani Mwanza. Leo hii anapumzishwa huku Arumeru mkoani Arusha ambako ni nyumbani kwao, akiwa ni mtoto wa kwanza, ameacha mtoto mmoja pia. Katika watu ambao walipata nafasi ya kuzungumza wakati tuko nyumbani alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Arumeru pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella, ambaye mheshimiwa mkuu wa mkoa John Mongella ameeleza na kutoa zile tashwishi na maswali ya watu ambao walikuwa nayo, kama sio tashwiti za kwa nini Johari alikuwa ni mwandishi wa habari lakini alikuwa pia ni askari wa jeshi la polisi. Anaeleza kwa namna gani ambavyo nchi zote utaratibu huu upo katika kulinda amani na kuifanya nchi iendelee kuwa salama. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas, Instagram nafahamika kama Korumba Le Babas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Unaweza kutufuatilia kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali.
Mimi namfahamu Johari, nilipata bahati Johari namfahamu kidogo. 2012 alipokuja Kigoma alinikuta kule nikiwa mkuu wa wilaya. Sikukaa muda mrefu sana nikahamishiwa Arusha kama mkuu wa wilaya. Nikakaa muda nikatoka nikahama, lakini nilipokwenda mkoa wa Mwanza kuwa mkuu wa mkoa nilikuta Johari pale. Na nimekaa pale takriban miaka 5. Kwa hiyo si mtu mgeni sana. Na kama mlivyoona hata umauti umemkuta akiwa kazini. Na alikuwa kwenye msafara wa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Na huu ndio umekuwa utaratibu wetu wa kiutumishi. Kila tunapokwenda mara nyingi tunakuwa na wenzetu wanahabari. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu. Kwanza alikuwa ni binti smart sana. Alikuwa na umakini wa hali ya juu kwenye kazi zake. Na alikuwa mtu ambaye ni wa kutegemewa. Mimi nataka kusema hata nilipokuwa pale Mwanza alikuwa msaada mkubwa sana. Kila wakati alijitokeza mbele kwenye majukumu yetu yote ya kikazi. Alikuwa ni mtu wa msaada sana. Kwa hiyo tumepoteza mtu wa maana sana kwenye jamii, kwenye mfumo wetu wa kiutumishi wa umma, lakini hata kwenye jamii na kwenye tasnia ya wanahabari. Watu wanaweza kuwa wamechanganyikiwa, anasema huyu mwanahabari, huko tunasikia polisi, anasema mtumishi. Ndio utaratibu dunia nzima huo. Unapoona nchi ziko salama, kila mwananchi ana nafasi yake ya kutumikia. Na Johari amekuwa ni mzalendo wa mfano, amekuwa ni mzalendo kweli kweli, mpaka dakika ya mwisho mauti umemkuta akiwa anaitumikia nchi. Kwa ni mtu ambaye tungependa kuendelea kuwa naye kwenye jamii. Na alikuwa mtu kwenye tasnia ya habari, alikuwa na uweledi mkubwa sana. Kwa ni mfano kwa vijana kwamba fursa za kuitumikia nchi ni pana sana na kila mtu ana nafasi kwa ajili ya kuitumikia nchi yake. Huo ndio ujumbe mkubwa mimi naweza kuutoa kwa mfano huu wa Johari, kwamba ni mtu aliitumikia nchi na akaipenda na alikuwa ni mzalendo wa dhati. Kwa hiyo jeshi la polisi linasikitika, tasnia ya habari inasikitika, lakini hata sisi kwenye jamii na hata kwenye mifumo yetu ya kiserikali ni masikitiko makubwa, kwa sababu ni mtu ambaye bado alikuwa na nafasi ya kutoa mchango mkubwa sana kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mimi niwape pole sana familia, ingawa ni majonzi kwetu sote, lakini sisi kama serikali tuko pamoja. Sisi leo tulikuwa Ngorongoro, imebidi tutoke alfajiri kwa sababu tu ni mtu ambaye tunamfahamu na tulisema lazima tumpe heshima inayostahili kwa uzalendo wake. Nitoe sana pole kwa IGP na jeshi zima la polisi kwa kuondokewa na mzalendo huyu mahiri. Asalamu alaykum.